Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Matumaini yangu ni kwamba uko poa, na kama uko poa basi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Sasa kilichotokea leo ni kwamba nataka tu nimefanya detail, nimefanya research kidogo kuhusiana na gari ambayo ameonekana nayo bilionea wa Afrika ambaye ni bilionea namba 1 kwa vijana, yani ndio bilionea ambaye anaongoza mwenye umri mdogo kuanzia miaka 40, anacheza kwenye miaka 40. Hapa namzungumzia Mo Dewji. Sasa Mo Dewji ni kwamba hivi karibuni ameonekana akiwa amekaa katika gari ambayo inakwenda kwa jina la Tesla. Sasa hizi Tesla nimefanyia research na leo hapa na details na kuletea sifa kubwa tatu za ile gari ambayo ameonekana nayo Mo Dewji. Sasa ukianza na sifa ya kwanza kabisa ni kwamba ile gari katika swala zima la muonekano, ile gari kwanza model ni 2018 Tesla Model SP100D, na ni gari ambayo katika muonekano iko vizuri sana, very classic, na ina sifa ya kwamba ina milango minne, lakini milango ya nyuma inafunguka kwa juu kama Lamborghini. Sasa ni Lamborghini, ni kama Lamborghini lakini inakuwaga ina swags fulani hivi kama kipepeo fulani. So that's the unique factor about hiyo car. So ukiachana na swala zima la muonekano, swala la pili ni kwamba zile gari fuel ambayo inayotumia sio fuel ya kawaida, yani kama hizi petroli au diesel. Ile gari inatumia electricity. Kwa hiyo ni gari ambazo huwa zinachajiwa, ni model mpya kabisa ambazo zimekuwa introduced sasa hivi kwa ajili tu ya kupreserve environment, yani kwa ajili ya kutunza mazingira. Kwa hiyo ile gari pale ya Tesla ambayo ameonekana nayo Mo Dewji ni kwamba inatumia umeme. Ni gari ambazo zimekuwa design kwa ajili ya kupunguza uchafuzi wa mazingira huko Marekani na duniani kwa ujumla. Kwa hiyo ndo zimeanza kuwa introduced sasa hivi, na moja wapo ndio hiyo ameonekana nayo Mo Dewji. Sasa ukiachana na hiyo, kuna detail nyingine ambayo hapa sasa leo tunazungumzia time nyingine ambayo ni price, thamani halisi kabisa ya hiyo gari. Hiyo gari inakwenda kwa shilingi 135,000 dola za Kimarekani, ambapo hiyo price ukiconvert katika pesa za Kitanzania, kwa sababu Mo Dewji ni Mtanzania, kwa ukiconvert kwa katika Tanzanian shilling ni shilingi milioni 310. Kwa hiyo hiyo gari ina thamani ya shilingi milioni 310. So that's it. Unaweza kusema kwamba gari ni cheap kwa sababu haitumii petroli wala diesel, inatumia umeme, lakini balaa lake unakuja kukutana nalo katika wakati wa kuipurchase. Kwa hiyo gharama yake ndo hiyo. So hizo ndo sifa tatu ambazo nilikuwa nazo nimekuandalia kwa ajili ya kukupa tu details au update kuhusiana na gari mpya kabisa ya Mo Dewji. So dondosha maoni yako hapo chini katika comment section, nitakuwa nikisoma kila comment na kureplay comment zote nitakazokuwa naziona, na kwa ajili ya update nyingine exclusive kama hizi, basi kuwa karibu nasi, subscribe na pia bonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata updates mpya kabisa katika channel hii ya East Drama. That's it. Your boy's out. Peace.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.